Saidia wanasiasa na isaidie pia wananchi. Sisi tukiwa hapa tunaletea wanasiasa sana. Mtu akikuja hapa anaimba ODM yake, chama yake, unasifu kiongozi wako, na huyu kiongozi wako ni handout pekee. Na ni kitu ya uchungu tukiwa hapa, sisi tunategemea wanasiasa juu ya handout. Ndio maana nimefurahia Mr. Speaker ukileta mada kama hii. Au wanasiasa waangalie wale ambao wanatetea kutoka ile bunge, wewe watu wako utawaweka wapi coming 2027? Hiyo nilikuwa naguza tu. Ndio naingia kwa mada. Naingia kwa mada ya Nairobi. Mr. Speaker, siasa ya Nairobi si rahisi venye watu wanafikiria. Babu Owino tunakupenda, lakini ODM haikupendi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tunakupenda na party yako yenye saizi uko nayo MP akupendi. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujiulize. Gavana ya Nairobi, unataka kuwa gavana ya Nairobi, kitu ya kwanza unafaa ulizwe. Tuko na babu, si ndio? Babu anatoka Nyanza, utaulizwa kwanza, watu wa Nyanza wote wanakupenda au watu wa Nyanza wamekubali kijana yao kuwe gavana? Jiulize hiyo, si ndio? Tunarudi kwa Kagure. Kagure ule mama Kagure ni mtu wa Central. Huyu mama anatoka Central, Kagure. Watu wa Central wote wako na yeye. Tunakuja kwa Gakuya gavana. Huyu Gakuya ambaye ndiye gavana, hao watu wa Central na Sakaja, je, Waluhya wanampenda? Hiyo ni kitu ya kwanza. So kama unataka gavana Nairobi, kitu ya kwanza, qualification number 1 ndio ungwe mkono. Lazima uangalie kabila yako iko na wewe ama kabila yako inakupenda. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na msidanganywe. Hii Nairobi, gavana ya Nairobi wa Mungu kesho hadi mimi ni celeb Nairobi, watu wananijua na nitapata gavana. Gavana ya Nairobi si ya uceleb. Gavana ya Nairobi hapa ndio kila kitu kinatokea. Hao wanasiasa wote ambao hao viongozi macho yao yote iko hii Nairobi. Hapa ndio wanamulika hii Nairobi. Hapa ndio kikubwa. So Babu Owino tunakupenda na uko na future. Hata mimi ingekuwa uwezo yangu tungekupea support, lakini hao watu hawatakutangaza. Sikudanganyi. Hao watu hawatakutangaza. Unaweza shinda hata na votes. Babu Owino hii Nairobi utashinda hata na votes, lakini hakuna mali utatangazwa. Utaenda opposition. Watakumaliza. Fanya hivi. Tulia. Rudi hapa Embakasi East. Kula hii ya mwisho. Ukiangalia strategy yako. Babu, maintain hii Embakasi East. Na hii clip siku moja utaangalia ukisimama governor. Utaiwatch. Maintain Embakasi East, Babu Owino. Chora ground. Coming 2027, hata si lazima kuwe wa governor, unaweza hata ruka kwa president. Si lazima ukuwe na governor Nairobi. Hata wachana hii governor Nairobi kabisa, itakuchafulia jina. Hii maneno ya governor Nairobi, Babu Owino, wachana nayo. Hii ni kitu ndogo kwako. Wewe uko na future. So, Babu Owino ndio kishatoa. Bado kuna wachezaji pale. Wachezaji wenye wanabaki sasa ni James Gakuya na Sakaja. Hawa ni wachezaji wanabaki juu Babu Owino ndio shamtoa kwa Nairobi. So, tukienda kwa Waluhya pia hawapendi Sakaja. Mnampenda? Sakaja pia tukiangalia Waluhya wako na yeye pamoja. Unaona? So, tushatoa Babu Owino, tushatoa Sakaja. Tumebaki na mtu mmoja. Mwanaume mwenye anapendwa na kila mtu. Mtu wa Central wajaitoa watu wawili. Watu wa Central wanatoa mtu mmoja. Na mtu wa Central wanatoa James Gakuya. James Gakuya atapata gavana Nairobi mapema na asubuhi. Si wadanganyi. So, watu wa Central, tafadhali James Gakuya atakuwa gavana na mzoee sauti ya James Gakuya kama gavana kama 2027. Mzoee sura ya James Gakuya. James Gakuya akiwa gavana mwenye engineer. James Gakuya akiwa gavana, engineer nitakuweka mahali. Sitakusahau. Unasikia? So, tafadhali tusupport James Gakuya. Mimi mwenyewe nitapea kazi kwa ofisi ya James Gakuya. Mimi nitakuwa nikipea vijana kazi. Asanteni sana.